Maana kule kwetu wanaposemea ukoo wa Mdimi pale tumefungiwa maji na huyu mtu anayejiita ni mwekezaji. Njia tumefungiwa za kwenda kuchota maji, njia tumefungiwa za kwenda kunyeshea mifugo yetu. Na kero nyingine niongee kupitia kwa mwenyekiti wa kitongoji B. Huyu mwenyekiti wa kitongoji B mimi simwafiki niliko hapa. Maana kuna mambo mengi amenifanyia mimi na ndugu zangu kama wanaukoo wa Mdimi. Kuna siku alifika na maskari saa za usiku, mimi mwenyewe sikuwepo nyumbani, nikapata taarifa nilipofika. Ilikuwa muda wa saa mbili. Nilikuta amepita kwangu pale na askari kunikamata, sijajua walifuatilia nini kwangu. Sijapata taarifa ambayo nzuri ambayo walifuatilia kwangu. Naomba nirejeshe kwa hilo. Na huyu mwenyekiti wa kitongoji B mimi simwafiki kwa kweli. Sio mtu mzuri, ni mchonganishi wa migogoro na chochea migogoro. Na naona mrija wake ameingiza kwa huyu bwana anaitwa Bwana Nyuki, ndio maana anatusumbua sana sisi wanaukoo wa Mdimi.
Sasa mimi ninachofikiri kuhusiana na hiyo migogoro, mkuu wa wilaya aliamua kuiunda tume, kuiundia tume. Alipounda tume alikuja kuleta moja kwa moja, ikafanya kazi hiyo tume ndani ya miezi kadhaa, akaleta majibu yake. Na alipoleta hiyo tume ikafanya kazi, mimi ninavyoamini ni kwa uweledi sana hiyo tume ilifanya kazi. Baada ya kumaliza akatuletea mwezi wa 10 majibu ya hiyo tume yake aliyoiunda. Maanake aliunda tume ya watu wasiopungua 7, ikiwemo watu wa usalama wa taifa. Na juzi alikuwa na mkutano alisema hayo. Lakini baada ya hapo alipotoa hayo majibu tukayaelewa. Kwa kweli mimi binafsi niliona wale watu walifanya kazi ambayo ni uhakika. Na nikaenda mbali zaidi nikafikiri pengine ningekuwa na uwezo wa kuwapandisha cheo ningewapandisha, kwa sababu sasa sina uwezo huo. Nilibidi kushukuru tu, niwashukuru na kuwaombea waendelee kufanya kazi kwa uweledi kulingana na hali inavyoonekana Kisaki. Lakini mwisho yote mkuu wa wilaya huyo huyo alikuja tena wakati mwingine kwenye ule msitu wa Kisaki B ambao ulionekana kuna utata, mtu mmoja alitoa pingamizi. Alipokwenda huko alibadilisha kile ambacho tume yake ilikichunguza na kukiainisha. Lakini kama haitoshi, akatokea naibu waziri ambaye pengine kwa namna moja au nyingine yalimfika. Alitoa maagizo naibu waziri akimwomba aisome hiyo nakala ya tume ambayo ilichunguza kuhusiana na hii migogoro ya misitu Kisaki. Lakini mwisho yote juzi alikuja na naamini alikuja kutimiza hicho nilichokishuhudia. Sasa nakwenda kwenye lengo. Nilichokishuhudia, mkuu wa wilaya ninavyoamini ni mkuu wa ulinzi na usalama au mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Alikuja kabisa tukamsikiliza, lakini mwisho nilichoondoka mimi kama mimi niliondoka nikiwa nimeinamisha kichwa kulingana na haya niliyoyaona.
Liwe na watu wakae kwa amani, upande wowote upate haki na upande mwingine uridhike. Kuridhika pia ni haki. Kama alikuja kiongozi bado hamjaridhika, hatuna sababu ya kwenda kwingine kokote, tutawarudia kiongozi wa juu ambaye amepewa dhamana ya ardhi kuja hapa ama kutuma timu yake ama vinginevyo. Bahati nzuri mmesema taarifa iliyoundwa, taarifa ya tume, kwa maana tume iliyoundwa na DC, ninyi mliiafiki na ninyi mmeikubali, na mpaka kiongozi anasema mimi ningekuwa kiongozi hiyo tume ningewapandisha cheo. Maana yake DC alifanya kazi nzuri ya kuunda tume na tume imefanya kazi nzuri, ila matokeo yaliyosomwa mmeona kama sio yale ambayo mliyaona tume imefanya. Sasa kwa kuwa mimi na ninyi hii taarifa rasmi hatuna, mimi nalichukua kama lilivyo na kwenda nalo. Na safari hii siendi kama nilivyokwenda na kuuliza swali, ninakwenda kama nimetumwa na Wanakisaki.
Miaka ya nyuma inasemekana serikali ya kijiji wakati huo ilitenga maeneo kwa ajili ya msitu ya hifadhi. Kwa hiyo kuna maeneo ambayo ilitengwa msitu wa Yangi, msitu wa Irao, msitu wa Kisaki B. Kwa hiyo mgogoro mkubwa ambao umekuwa kwa muda mrefu ni msitu wa Kisaki B ambao mkuu wa wilaya aliunda tume kwa hiyo uchunguzi wa migogoro hiyo, na baadaye tume katika ripoti yake ilitoa maelezo kwamba eneo hilo ni mali ya kijiji, lakini kwenye hitimisho la taarifa ya mkuu wa wilaya alitaka vielezo zaidi. Kwa hiyo akasema kwamba kuna baadhi ya wajumbe ambao walikuwa kwenye kuhojiwa kwa wakawa wakatoa maelezo tofauti kwamba eneo hilo lilikuwa la serikali, lakini miti ilikuwa ni mali ya serikali, lakini ardhi sio mali ya serikali. Ambao ni wajumbe ambao kwenye tume walitoa taarifa tofauti na kwenye kuhojiwa kwa mkuu wa wilaya wakatoa taarifa tofauti. Kwa hiyo ndio maana mheshimiwa mkuu wa wilaya Akatoa maelekezo kwamba eneo hili lirudi kwa familia ya ukoo, lakini misitu mingine akaacha kama ilivyokuwa ushauri wa tume yake.
Mwaka 1992 uongozi ambao ulikuwepo siku ile, msitu ulikatwa sana na wananchi wa Mng'omo. Sasa wakaona ili kunusuru waite mkutano wa hadhara, waambie kuwa waache kukata msitu huu wa asili ili umee na kukua, ili uwe faida pia kwa jamii. Na waliweka mkakati huo kuanzia mwaka huo 92, tukawa tunasimamia kwa kuachiana madaraka mpaka hivi leo. Sasa ikaibuka mwaka jana kuwa upande mmoja wa ukoo wa Kiemi kwa msitu huu ni mali yetu, ni kipande kidogo cha Kisaki B. Sasa ndio ikapelekea mpaka hoja hii ikaletwa kwa mkuu wa wilaya kwenye mkutano ambao ulifanyika mwaka jana, kuwa haiwezekani kijiji kimetunza tangu mwaka 92 mpaka mwaka jana na mje mseme ni msitu wa familia. Ndiko ikafanya mpaka mkuu wa wilaya kuleta tume, na ilikaa mwezi mzima kujiridhisha. Walikutana uongozi tangia 92 mpaka mwaka jana, kuwa ilikuwaje mpaka msitu huu ukawa mali ya serikali. Sasa tuna vikao vingi ambao vilisimamia msitu huu, na kila mtu aliyegusa na kuharibu alipigwa faini, na vielelezo vipo vingi tu, mpaka mojawapo huyo mwekezaji alipigwa faini ya 200,000 kwa kuharibu msitu. Nisema natengeneza barabara ambayo itaenda kwenye eneo langu la ufugaji. Tulimuita na tulimpiga faini ya 200,000 na alizitoa.
Naomba watu waelewe wote kuwa hakuna mgogoro ambao upo kati ya mwekezaji wa kijiji cha Nyuki na wananchi. Kulikuwa na mgogoro ambao ulikuwepo kati ya mwekezaji wa kijiji cha Nyuki pamoja na halmashauri ya serikali ya kijiji, ambapo ardhi ambao wanadai serikali ya kijiji ni ya kwao, ni mali halali ya familia ya Kiemi kutokea mwaka 1780. Imekuwa ikirithiwa kwa generation kama 8 na hata sasa bado sisi tunaitumia na tunayo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba kwa hali iliyopo hapa ni migogoro tu ya kisiasa ambao baadhi ya watu wanaona kama kuna mazingira ya kisiasa hayajakaa vizuri. Na nitoe onyo kwamba viongozi wa kisiasa na watendaji wa serikali wasitumie kigezo cha mali za familia au kuleta migogoro kwenye familia kwa maana ya kujikusanyia umaarufu. Sisi kama familia ya Kiemi tunatoa tamko kwamba mtu yeyote hatakiwi kutumia eneo la familia ya Kiemi bila kibali chetu, na sisi tunaendelea kutumia eneo letu, na mtu yeyote mwenye mgogoro wote na familia ya Kiemi aende mahakamani. Lakini jambo lingine ambalo lipo, Mheshimiwa DC aliunda tume na hiyo tume ikachunguza kwa kipindi cha miezi kama mitatu, na baadaye taarifa yake imekuja ikisema kuwa ile ardhi ni mali ya Kiemi, na hata sasa bado ardhi ile ni mali ya Kiemi. Chokochoko hizi za kisiasa ninaomba zife. Kama mtu ana hofu na homa za uchaguzi, uchaguzi bado, chama chetu bado hakijatangaza kwamba kwa sasa ni kipindi cha uchaguzi. Kwa sisi tuseme tu kwamba kwa familia ya Kiemi tutaendelea kulinda mali yetu, tutaitafuta popote, na tuna mahusiano mazuri na majirani zetu, na tuko tayari kwa mazungumzo kama kuna jambo ambalo halijakaa sawa.